Mratibu wa huduma ya afya kimataifa hapa visiwani Zanzibar, Khadija Hamis Shaban, ameupongeza uongozi wa hospitali wilaya ya Mwera Pongwe na Mbuzini kwa kuhakikisha kambi ya madaktari iliyokuwa katika hospitali hizo inatoa huduma stahiki. Ameyasema hayo katika hafla fupi ya kuaga madaktari hao kutoka katika nchi mbalimbali ikiwemo Saudi Arabia na Misri iliyofanyika katika hospitali ya wilaya ya Mwera Pongwe.
Lakini naomba kuchukua fursa hii vile vile kuwashukuruni nyote mlioshiriki kwenye hii kambi, na kwa upande wa Pelex ambao waliweza kuisapoti hii kambi na ikaweza kuwa possible na ikaweza kufanyika kwa salama na amani. Kwa kweli na pia nawashukuru uongozi mzima wa hospitali ya Mwera Pongwe pamoja na Mbuzini. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa kwa kuweza kuhakikisha kwamba hili zoezi limeweza kufanikiwa. Ila napenda nitoe wito, hii nafasi mlioipata ni nafasi ya pekee, ni nafasi adimu. Jamani, kupata kambi yenye madaktari bobezi kama hawa ni rare. Kama mnavyoiona staffing yetu kwamba tuna juniors wengi. Sasa mkipata fursa kama hizi, naomba mzitumie ipasavyo kufanya nini? Kusoma. Maanake hapa iwe kama mko darasani. Yaani mtu usitegemee kwamba mimi nitapata kujaza mfuko, lakini nitakachopata kupata nini? Uzoefu kivitendo, nitapata uzoefu kiakili vile vile. Sawa? Jamani, hizi nafasi msiziache. Mtu hata kama uko off, jitahidi ukuwepo kazini ili upate kulani. Hii wiki moja, yani unakuwa wewe ni tofauti hata na mtu aliyokuwepo university. Hii knowledge utakayoipata hapa huiwezi kuipata wapi? Chuo kikuu. Hapa ni zaidi ya chuo kikuu kwa utaalamu aliokuja nao.
Kiongozi wa madaktari hao Dr. Sultan Bakhta amesema wanaishukuru serikali ya Zanzibar kwa kuweza kuwaamini na kuwapa nafasi ya kuweza kutoa msaada wa huduma ya afya na huduma zote zimeenda kama walivyotarajia.
I would like to thank the Zanzibarian people to give us chance to present a little things to our colleagues in Islam, to help them, to learn them, to give them some things. This is the must from us to give to our colleagues in Muslims colleagues, to help them. This is the must from us, not from the Allah. The God is obey us to do this. So Pelex give us this opportunity, and the Zanzibarian people give us all this facilitation to success this camp. A lot of things happen in this camp behind the scene. Madam Khadija and Dr. Hawala, they know the preparation for, I think, last 6 months, they are preparing for this camp to get success. But what we are seeing here, we have, alhamdulillah, a grateful success. Each time we struggle with some things is we consider little, but when we came, from the first day, we are doing surgery. It is like our home. When you go to home to new place, you will work, it will take at least months or 2 months to adapt yourself. But here we will work with from the first day. Really, we thanks people a lot of here, a lot of thanks to get us this opportunity to work. Alhamdulillah, with your help, we saw about more than 200 patients in the clinics, but our target to do surgery, we did about 156 surgery, different surgery in 3 specialty, in general surgery, and then orthopedics surgery, and gynecological surgery. Alhamdulillah, we reached 156 surgery, not by ourselves, but with all ourselves. So your help is the grateful for us.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika hafla hiyo, mwanaharakati wa huduma za afya Juma Mmanga alizungumza machache juu ya ujio wa madaktari hao.
Nakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Sadaqallahu alazim. Saidianeni, shirikianeni katika mambo ya kheri na uchamungu. Haya ndiyo yaliyowang'oa hawa mabwana kuja hapa kushirikiana na sisi katika kufanikisha kambi yetu hii. Dr. Khadija alisema mwanzoni hapa kwamba hii ni fursa. Fursa hii lakini si kwa upande mmoja tu. Fursa kwenu Watu mliokuwemo katika kada ya afya, fursa mtakayoipata kuweza kuwa na hawa mabwana walokuja hapa, hamtoweza kuipata hata mkakaa darasani kwa miaka 3. Ndio kweli ulivyo. Naamini kwa kada mbalimbali, professional mbalimbali walizokuja nazo hawa madaktari, mtakaokuwa mmekaa nao hawa, mtakuwa mmeweza kujifunza mengi zaidi. Ugumu kwa ndugu zetu wafanyabiashara, wanaona kwamba hili jambo labda haliwahusu wao, linawahusu madaktari wenzao, linahusu serikali, linahusu aina fulani ya watu. Lakini kama ambavyo nilivyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa, katika jambo jema, katika jambo la kheri, katika jambo zuri, watu tunatakiwa tushirikiane.
Pia hafla hiyo iliambatana na chakula cha usiku ambapo walijumuika madaktari hao wageni pamoja na wenyeji wao. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.